More tales of death, and two people have been killed after a building collapsed in Barani, Malindi this morning. The building, which is adjacent to residential houses, was still under construction. According to the Kenya Red Cross, more than 20 people have been pulled out of the rubble as rescue operations continued. And as NTV's Rose Wangui reports, the building had been earmarked for demolition by NEMA.
In yet another tragic incident, an 8-story building collapsed in Barani, Malindi. Witnesses say the building, which is still under construction, gave way at about 5 a.m.
Tusikia mlio kama kaka kaka kaka. Sasa kuna mwenzangu ambaye niko naye upande huu ndio akanipigia simu kunieleza kwamba tukutuku zetu, wajua tunapaki tukutuku hapa, zimeangukiwa na hizo vifusi.
Nikasikia nyumba sasa kitu imeporomoka. Sasa hata nikitoka nje kutaka kuangalia ni nyumba yangu inaporomoka. Hata nikiangalia jirani yangu opposite ni ile nyumba ghorofa 8 ndio ambayo imeanguka. Nikatoka mbio.
One person aged 8 years died. Residents say the deceased was asleep when the tragic incident occurred. The other person, who is believed to be the owner of the ill-fated building, died in hospital while undergoing treatment. More than 20 people, among them 8 men, 4 women and a child, were rescued from the debris and rushed to hospital as rescue operations continued.
Tulipata watu wengine kule ndani wanapiga kelele, lakini hatukupata ile interest ya kuingia paka kule ndani kujaribu kuwasaidia, kwa sababu kuna vifusi vingi ambazo zimelalia, lakini bado kuna watu.
Mimi kwa rumu ilikuwa mimi peke yangu na mtoto wangu. Nikasikia huko kwa poromoka. Hii moja kwa moja nikajua ni ile ghorofa. Naita, jamani, mwenzenu njoni mnisaidie, niko hapa. Nakufa, njoni mnitoe. Ndio nikatoa mkono, nikawaonesha kwamba niko hapa. Ndio wakanisaidia.
These two men are lucky to be alive. They were pulled out of the rubble hours after the building collapsed. They were among construction workers who had reported to work. The building, which housed people in its lower floors, fell on adjacent residential houses and a petrol station. Disaster management units on location say there is an unknown number of people still trapped under the rubble.
Hali ni ngumu kidogo kwa sababu nyumba yenyewe ni kubwa na vifaa mpaka sasa hivi hatujapata vya kuweza kuokoa wale ambao wengine wamebaki. Inasemekana bado kuna watu wawili ambao hawajapatikana mpaka sasa hivi, wako ndani ya hizi debris. Kwa hiyo juhudi inayofanyika sasa hivi ni kuweza kuita mashirika na kampuni ambazo zina uwezo wa kutafuta vifaa vya kuweza kutoa uzito huu.
It isn't clear what caused the building to collapse, though some blamed the heavy rains that have pounded the region in the past 2 days, causing floods. Meanwhile, the National Environment Management Authority, NEMA, says the building had been earmarked for demolition after it was reportedly discovered that construction was done illegally. It has also emerged that the construction of the building had been halted in 2015 by local authorities following safety concerns.
Lakini hawa watu waliendelea kujenga. Na kwa nini waliachwa kuendelea kujenga hata kama kuna stoppage order ambayo ilikuwa imetoka kusimamisha hii jengo kuendelea?
Je, kuna maofisa husika, kuna mtu husika ambaye alikuwa anafanya jambo fulani na hakufanya, ndio maana tukapata maafa haya?
Search and recovery operations have been called off and will resume on Saturday morning. Rose Wangui, NTV.